Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo watu wengi wanapenda kuiita kikofia. Ni video ambayo imemuonyesha Diamond Platnumz, moja ya shabiki ambaye ameweza kumwibia kofia, na Diamond Platnumz alionekana kulalamika sana na akawatuma walinzi wake waitafute, na ni kweli ilifanikiwa kupatikana kofia hiyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Lakini mashabiki wamekaa wakijiuliza, maswali yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuitafuta kofia hiyo? Ameamua kutuma mpaka watu wakaitafuta kofia hiyo, wengine wakisema ni kiki, lakini maswali yakawa ni mengi sana, ikabidi tufuatilie za ndani. Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuitafuta kofia hii? Amelalamika kiasi hiki. Je, kofia hiyo hawezi kuinunua tena hapo Dodoma au Dar es Salaam hapa hawezi kuipata? Lakini ukweli ni kwamba kofia hiyo inauzwa kwenye maduka ya timu hiyo. Hebu tutazame kwanza video hii hapa, tukirejea nikupe kisa cha kofia hii.
Onesmo, kofia ya bigi ya kijani imepatikana?
Jamani, kimbia. Yesu, kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi.
Yaani nguo zangu karibu zote zinakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake?
Jina lako nani? Jina lako nani?
Onesmo ndio chana niongozeni wakamtafuta.
Nani jina? Jina lako nani mzee? Juma.
Angalia, Onesmo. Sitaki aje hotelini abaki na huyo afuatane naye kaitafuta kofia.
Ah, Onesmo, baki nayo bwana mpaka uje na hiyo kofia sasa. Ah.
Nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane. Yaani nilisema kila sehemu kwa sababu yule dogo anapenda sana kutembelea kwenye mabendi bendi. Sasa niliweka connecting, yani bora imalize hela yule paka nimpate.
Kweli. Kweli. Shukrani sana ndugu yangu. Kofia nimekuja nao jana.
Nafikiri umemtazama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana amelalamika sana kwenye video hiyo, akihitaji kofia yake, na alivyoipata nadhani umetazama hapo, amefurahi na maswali yamekuwa ni mengi, wengine wakidai ya kwamba hizi ni drama, hizi ni drama. Sasa ukweli wa kofia hiyo ni huu hapa. Kofia hiyo ya Boston Celtics ni kofia ya timu ya kikapu ya Celtics inayoshiriki ligi kuu ya NBA Marekani. Kofia hiyo zipo aina tofauti tofauti, unazipata kwenye maduka ya NBA Store kuanzia dola 35 hadi dola 74. Ukizikonvert kitanzania, hiyo ya bei ya chini ambayo ni dola 35 inakuja kama elfu Tanzania shilingi 79,000, lakini dola 74 inakuja kama laki na 66,000 kama sikosei, ndo unaweza kuinunua kofia hiyo. Sasa Diamond Platnumz alilalamika kwa sababu shabiki huyu amemwibia moja ya kofia ambayo inaendana na nguo zake ambazo alikuwa amepangilia kuzivaa siku hiyo, na kofia hiyo gharama yake huenda ikawa ni 70,000, huenda ikawa ni 79,000 au ikawa ni ya 120,000. Kofia hizi zinapatikana kwenye maduka hayo ya NBA, ya NBA tu, huwezi kuyapata kwenye duka jingine. Yaani kofia hii huwezi kuipata kwenye duka jingine tofauti na maduka hayo. Ndio maana Diamond Platnumz ilionekana akilalamika sana akitaka kofia yake, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuweza kuandika maoni yao. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake baada ya kofia hiyo kupotea, akisema ya kwamba aje akasema kwamba nipe 30,000 nikuletee mbili tena, nakupa na ya Azam, nakupa na Azam Energy free. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba je, Kofia alitaka atambue pia walinzi wake wanapaswa kuwa na makini katika jukumu yao. Ukiacha kofia, ipo siku itakuja zaidi ya kofia. Kwa hiyo walinzi inatakiwa muwe makini sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa 166,000 ya kulalamika au milioni 16 ni 166,000, jambo ambalo linawashangaza watu wengi. Kwa nini Diamond Platnumz amelalamika kofia ambayo ni ya 166,000? Watu wanajiuliza, huenda ni milioni 16 au 166,000. 166,000 Diamond Platnumz, kwa sababu tu kofia hizo huwezi ukazipata kirahisi huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie mnaona kofia, kumbe sio kofia, ni kibuyu hicho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ina uchawi wake hiyo, ndio maana kapaniki. Lakini huyu hapa Juma Walokola akaja akasema kwamba huwezi kuelewa mdogo wangu, huwezi kuelewa mdogo wangu, akaweka emoji za kucheka. Ushazoea zile za Karume, akaweka emoji pia za kucheka. Kofia hii sidhani kama Tanzania inaweza kupatikana. Sifikiri kama kuna duka la timu hiyo. Ni timu ya mpira wa kikapu ambayo inapatikana Marekani, inashiriki huko Marekani. Sasa sijafahamu kama kweli bongo kibongo bongo zitakuwepo, ndio maana namuona kama vile kapaniki fulani Diamond Platnumz. Kuna kitu nimegundua, akaweka emoji za kucheka, sio zile za dukani kwa Koyo dawa yao. Huyu ni Kali Mastori. Lakini Juma Lokole akamtagi Kali, akaweka emoji za kucheka, akamtagi Koyo dawa yao, akasema njoo unaitwa huku jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo alizulumiwa bilioni 4, kalilia kofia ya 76,000 au Diamond Platnumz umezulumiwa bilioni 4, jambo ambalo linaendelea kuwashangaza watu. Umezulumiwa bilioni 4 lakini unataka kung'ang'ania kofia ya shilingi 76,000 au 166,000. Kweli? Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.